Chama cha Wananchi CUF upande wa Profesa Ibrahim Lipumba kimesema wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA amesajili majina ya wajumbe wake, hivyo kuunda bodi halali ya chama hicho kuanzia Juni 12 mwaka huu. Akisoma maazimio ya kikao cha bodi hiyo iliyokutana kwa mara ya kwanza Juni 17 mwaka huu katika baraza hilo la udhamini, Thomas Malima amesema wameazimia kufuta kesi zote zilizofunguliwa na baraza lililomaliza muda wake.
Waheshimiwa wanahabari, baada ya bodi kukaa ilijadili agenda kubwa mbili. Agenda ya kwanza iliyowasilishwa katika bodi ya wadhamini ni kuhusu kesi zilizofunguliwa mahakamani na iliyokuwa ikijiita bodi ya wadhamini ya CUF, na agenda ya pili ilikuwa ni masuala ya fedha na kusitishwa kwa akaunti za chama. Kuhusu kesi zilizofunguliwa mahakamani, bodi ya wadhamini baada ya kujadili kwa kina ilifikia maamuzi ya kufuta kesi zote zilizokuwa zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali dhidi ya msajili wa vyama vya siasa, mwanasheria mkuu wa serikali, mwenyekiti wa taifa wa CUF, kaimu katibu mkuu pamoja na viongozi wengine wa chama katika mahakama mbalimbali nchini.
Katibu wa kamati ya ulinzi na usalama wa chama hicho Khalifa Suleiman Khalifa amesema baada ya maamuzi yaliyofanywa na RITA, mgogoro uliokipasua chama hicho vipande viwili unaomuunga mkono mwenyekiti wake Profesa Lipumba na katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad utakuwa umepatiwa ufumbuzi.
Mimi leo ni miongoni mwa watu ambao wana furaha kubwa, na furaha yangu ni kuona kuwa ile figi, kwa lugha ya kisiku hizi ya inayotumika kwenye shughuli za siasa, ile figisu figisu ambayo ilikuwamo ndani ya chama chetu labda sasa ina mwelekeo wa kumalizika. Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania wenzangu popote walipo, naomba niwaombe wanakafu popote walipo waelewe kwa kuanzia tarehe 12 Juni, siku iliyosajiliwa bodi mpya, maana yake ni kuwa mchezo wa siasa wa chama cha wananchi CUF unaanza upya baada ya mgogoro.
Baada ya kutangazwa kwa habari hiyo, wanachama kadhaa wa CUF wanaomuunga mkono Profesa Lipumba wanatoa maoni yao.
Kwa upande wangu nimeridhika na nimeyakubali maamuzi yaliyotolewa hususan kwenye bodi hii ya wadhamini ndani ya chama chetu cha wananchi. Pia naamini huu ndio mwisho wa matatizo yote yaliyojitokeza kwa kipindi kifupi hapa katikati.
Mimi nafikiri kwamba kwa maamuzi ya viongozi wa leo, sisi chama chetu kilikuwa na umoja mkubwa sana, lakini tulishangaa katibu wetu hatuelewi nini tatizo.
Yeyote atakayefanya kikao vichochoroni, shughuli itamkuta huko huko alipo. Kwetu sie hatuna kulemba, kwetu sisi hatuna, kwetu sie hatuna, ni shughuli tu.
Lakini mwenyekiti wetu alimshauri na sisi wanachama na mashehe aje tukae tumalize tuendeshe siasa yetu ya amani na utulivu, lakini katibu wetu alikuwa mbali na mwenyekiti.
Tulikuwa tunafuatilia kwamba watu wanafanya futari, lakini huko huko wanapiga siasa,
Kwa kweli tulishangaa sisi, hasa kama mimi mwenyewe nilikuwa najikuta kwamba sina hata wakati ambapo kwa kukosa katibu wetu kuwa na mwenyekiti wake.
wanamtukana Lipumba. Wanachama wanalalamika, wanasema tunataka watu waje washughulikiwe. Tukamwambia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ngoja tumalize mwezi tu, kidogo tu zinabakia, tumeshamaliza.
Lakini kwa hilo mpaka limetoka hayo, sisi tunachotaka kwamba ni amani tu na utulivu katika nchi yetu na chama chetu, tuwe na umoja tu na wanachama tupendane.
Wajumbe wanaotajwa kuunda bodi hiyo ni Peter Michael Malebo, Hajira Omar Silia, Azira Isa Dagesi, Rajab Abdul Magomba na Amina Thomas Mshamu. Wengine ni Aisha Said Suleiman, Musa Haji Kombo, Salha Hilal Mohamed na Suleiman Makame Isa.